Na zaidi ya wanafunzi 100 kutoka hifadhi ya jamii ya Naibung'a, Laikipia Kaskazini wamenufaika na basari ya shilingi milioni 3, fedha ambazo hifadhi hiyo imepewa kutokana na uhifadhi wao wa mazingira na kupunguza hewa ya kaboni. Basari hii imetolewa kama jitihada za kuwahimiza wafugaji kupeleka wanao shuleni, kwani hili ni eneo moja ambalo wakazi hawajakumbatia elimu kikamilifu. Mwenyekiti wa hifadhi hiyo Peter Kilesi amesema kuwa uhifadhi wa mazingira unahusu kuangamiza mmea wa mpungate ambao umekuwa kero kwa mifugo. Wakihimizwa kutochoma makaa, wakazi wamefurahia mpango huu huku wakisema ni afueni kwao, kwani gharama ya kuwasomesha wanao imekuwa ya juu sana.
Siku hizi hakuna dropout kwa sababu watoto wanapata basari ya shule, hakuna kutoka. Wamama nao wamepata faida mingi kwa sababu wanakata hiyo puntia kwa kila mwezi, mama analipo 500 wakikata upuntia. Sasa tumeona manufaa mingi sana kupitia carbon.
Jamii ikaonelea kama ni muhimu kutenga pesa kila mwaka ya carbon bursary ya carbon fund kupatia watoto ndio kupunguza hii idadi ya dropouts. Sababu ukiangalia watu wengi ni wa chini na hawezi pata pesa ya kusomesha watoto.
Kulikuwa na jilali na watu walikuwa na ng'ombe, ng'ombe wote wakakwisha. Kwa hivyo masomo ndio itakayobaki. Kwa hivyo jamani, wazazi, tuwekeni masomo mbele, tupelekeni watoto wetu shule.